Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna gumu kwako. Yesu astahili heshima na utukufu. Hey, Yesu astahili heshima. Oh.
Yesu no ondamanga nachwa ole na bwa nebo bose nolu shesha obe imonya wane ineno onyemya mbele sha onjile ite enwe kyanga. No nda lombaka o bewa ngonda obe wangwelele o lia o Golgotha wa o ke ile ombo yami ele omchwe mbele sha onjile ite enwe kyanga. Yesu no Yawane hineno nyemya mbele.
Sawa sawa.
Kila goti litapigwa kwako uliye juu, kila goti litakiri kwamba oh, wewe ni Bwana. Oh, kila goti litapigwa kwako. Oh, kila ulimi utakiri kwamba oh, kila goti litapigwa kwako uliye juu. Oh, kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Oh, kila goti litapigwa kwako uliye juu. Oh, kila goti oh, litakiri kwamba Baba wewe ni Bwana. Oh, kila goti, oh, kila ulimi utakiri kwamba Baba Baba. Oh, ba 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 ba. Oh, ah. Oh, kila goti litapigwa kwako tindeke uliye juu. Oh, kila ulimi utakiri kwamba oh, wewe ni Bwana. Oh, kila goti litapigwa kwako uliye juu. Oh, kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Kila saa ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa ni mwaminifu Bwana. Kila siku, oh, ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa
Huyo alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana kondoo. Huyo alikuwa ni Mungu, naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana kondoo.
Namshukuru Mungu kwa leo kuwa kama leo. Kwetu tunaita ni siku ya kipekee, maana tuna watoto wa Pwani, ndio hao ambao tuko nao hapo, mnawaona upande wa kushoto. Tuko nao karibia miezi mitatu, tunaenda kufunga mitatu. Walikaa wakachaguliwa kwenye kambi hii ya Nyarugusu upande wa Wakongo na Burundian. Mara ya kwanza tuliwakusanya walikuwa upande pale M1, mara ya pili tukao uwanja wa mpira D1, na mara ya mwisho upande wa Warundi tukao tumewapata watoto 20 tuliowahitaji, na ndio hao tuko nao leo, tutaenda kuwasikia. Lakini leo pamoja na hiyo ni mtihani kwao, maana walipita shuleni na shule lazima kuwe mtihani. Walivyo 10, walivyo 20, leo watabaki 15 ambao wataendelea na darasa kulingana na alama za majaji. Majaji watakuja watatuambia nani amepasi, nani atakuwa amebaki. Watano leo watabaki na 15 watapasi, nao 15 watakuwa na mtihani mwingine wiki ijayo. Na mwisho kabisa tutakuwa na watoto wale watano wa mwisho watakaosalia baada ya kongamano ya 4. Wale watano watarekodiwa wimbo wao, na bahati nzuri Mungu amesaidia, amejitokeza mtu aliyeko nje na sisi, amesema kwamba atadhamini video yao na itarushwa hewani, mtakuwa mnawafuata watoto wenu, na baada ya hapo tutaenda kuwaacha, maana hatufanyi kanisa, hatuifanyi kanisa, lakini tunaibua vipaji vyao tu na kuvikuza na kumrudisha tena mtoto pale alikotoka, maana sisi sio kanisa. Asante, ngoja tusikie hotuba fupi ya taasisi ya Pwan Faransa. Hii ni Praise and Worship All Nations Generation 1 Talent Search, ndio hii tuko nayo hapa. Tutakwambia moja kwanza, maono yetu ni yapi? Ni kwamba maono yetu ni watu wote kumsogelea Mungu kwa njia ya kumsifu na kumwabudu. Ndo maono ya Pwan, kwamba watu wote tumsogelee Mungu kwa njia moja tu katika kumsifu na kumwabudu. Lakini vile vile hiyo ilikuwa ni maono yetu, lakini vision yetu tunasema kwamba ni kutangaza nyimbo zenye mahudhui ya kumsifu Mungu. Hiyo ni moja. La pili ni kulea na kuendeleza huduma ya uimbaji kwa waimbaji. Tatu yake inakuja kusema kwamba ni kutoa mafunzo ya kiroho ili kuwafanya waimbaji kuwa imara katika utumishi. Matukio ambayo tutaenda kuyafanya, moja ni kuandaa matamasha za concert na makongamano mbalimbali za waimbaji. Pili ni kuandaa madarasa ya kujifunza neno la Mungu na jinsi gani ya kusifu na kuabudu. Na mwisho kabisa ni kuandaa mijadala. Tutaandaa mijadala kwa watoto, kwa waimbaji, wanafanya mijadala kuhusu neno la Mungu, na hiyo tutaifanya, sio tu kukuza katika kuimba. Na andiko tunamosimamia watu wa Pwani ni Yohana ile 4:23-24. Inasema kwamba muda upo na ndio huu sasa, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika Unamalizia pale sababu we ni Mkristo. Asante sana. Tuna kitu tunakiita sisi tunaita moto. Moto wetu tunauita ni kufanya nini? Inaitwa Mkiingereza the smell of heaven, harufu ya mbinguni. Hiyo ndio slogan yetu, aiza moto wetu ambao tunao hapo. Ngoja nipite nisome ya Kifaransa na niende kumaliza. Inasema louange et adoration pour toutes les nations, la génération qui cherche des talents. Vision, que toute personne s'approche de Dieu à travers la louange et l'adoration. Et mission pour PWAN, c'est quoi? C'est promulguer les chansons nécessaires et d'adorer le Tout-Puissant. Entre autres, vilipender et faire avancer les ministères de l'évangélisation aux chantres. Et autres, et donner l'enseignement spirituel aux chantres et équiper ces derniers de la dite carrière pour qu'ils soient forts et capables. Événements. Nous avons trois ou quatre, trois, deux ou trois événements. Entre autres, nous avons quoi? Organiser les concerts et les auditions au chantre, organiser aussi les classes d'enseignement spirituel et comment louer et adorer les très hauts, celui qui vit. Et en dernier, c'est quoi? C'est organiser les débats au chantre. Il y a un texte fondamental que nous avons, c'est Jean 4, 24, 23 jusqu'à 24. Et ensuite, notre devise, c'est quoi? L'odeur du ciel. Asante. Kwamba mtakapotuletea watoto wale 15 watakaopita leo, kuna kitu kimoja majaji walimu wao wamegundua huku nyuma kwamba waliambiwa watoto wawe smart, lakini wengine walikuja mfano na ndala. Sasa kidogo ndala haikai vizuri. Kwa hiyo kama mzazi wa kiroho ambaye uko hapa na yule wa kimwili, atakapopita mtoto wako katika hao 15 wanaotafutiwa leo, ni kuombe tu kwamba aje amevalia vizuri, maana anakuja mbele za Mungu na kuja kufanya vizuri. Asante, naomba niulinde muda wangu sababu PWAN inaenda na muda. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.